Ngoja niwaambie kitu. Leo hii ninavyoongea hapa sasa hivi, nimetoka kuvunja simu ya bosi Aidha
Kisa
kwa sababu anamsingizia Madam Anna kuwa anaingiza wanaume ndani na anafanya nao mapenzi kwenye chumba cha wageni. Je, ni kweli? Na nimevunja simu kwa sababu ilikuwa na video za uchi. Inaonekana kabisa nifika kwa video yeye na mwanamke wake wamevirekodi. Je, nitaka nikae kimya? Kitu ambacho si sahihi.
Kama inaanza kuniingia akilini.
Kwa si force kuwalazimisha kumsaidia Madam Anna au kumwacha angamie. Hayo ni machaguo yenu wenyewe.
lakini umevunja simu ya bosi Isaac Billy.
Yaani tunarudi pale pale. Umevunja simu ya bosi Isaac. Kwa nini?
Kwa ajili ya kuua ushahidi,
Billy, rudi hapo. Pengo,
Ah, ndio bosi.
unajua majukumu yako?
Ah, sasa najua bosi. Najua.
Majukumu yako ni yapi?
Ah, getini na nguruwe kule kulishalisha nguruwe.
Swaiba,
Ndani.
Billy, majukumu yako ni wapi na wapi?
kumsaidia kazi za ndani Swaiba.
Na kuchonganisha watu. Ona hilo umelisahau. Okay. Billy, naomba ukachukue vitu vyako ambavyo vinakuhusu. Kisha uondoke na uelekee kijijini kwenu sasa hivi.
Bosi, vipi na kuhusu mshahara wangu wa mwezi huu?
Okay, vizuri. Na vipi mimi kuhusu simu yangu ambayo umedondosha?
Ah, lakini bosi, wazazi wake wanamtegemea huyo.
Vipi wewe, wazazi wako hawakutegemei?
Bosi.
Basi muwe na siku njema.
Ah, salama bosi.
Nenda kanifungulia.
Bili, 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 Billy, Billy. Oh.
Madam, madam, pumzika.
Billy, Swaiba, kaniitie Billy. Swaiba, kaniitie Billy. Swaiba, naomba kaniitie Billy. Swaiba, kaniitie Billy. Mbona umeganda hivyo?
Madam, Billy kafukuzwa na bosi Isaac.
Yaani Isaac kamfukuza Billy? Yaani amemfukuza kwa kosa gani?
Sisi wenyewe hatujui madam. Bosi Isaac alituita tumekaa kikao, mwisho wa siku akamfukuza Billy, hatujui ni kwa sababu gani.
Na kwa nini amfukuze bila ruksa yangu?
Tulikaa kikao na bosi Isaac akamfukuza. Sisi wenyewe hatujui kosa lake ni nini.
Madam, wewe pumzika tu, usijali. Pumzika madam. Haupo sawa unajua. Madam. Madam. Madam.
Billy. Billy.
Madam. Hayupo.
Billy.
Madam. Hayupo.
Billy.
Madam.
Billy.
Mama ndio hayupo. Rudi kupumzika.
Billy.
Madam, rudi
Swaiba, niache.
kupumzika.
Billy.
Wewe Scooby wewe. Unapenda kukaa huko utakuwa kutulia.
We Pengo,
Eh. Bosi kulikoni? Madam. Kulikoni? Madam.
njoo hapa.
Vipi kulikoni?
Pengo, Billy yuko wapi?
Wewe bwana, madam kilichotokea hapa nyumbani.
Sasa mimi naongea na wewe, Swaiba amefuata nini? Kwani mimi sijamuona hapa Swaiba? Billy yuko wapi nakuuliza?
Wewe mwambie madam.
Pengo, nakuuliza kwa mara ya mwisho, Billy yuko wapi?
Madam mwana Billy kafukuzwa na bosi Isaac, mimi kaniambia nimtumue.
Yaani Isaac anamfukuza Billy kwa ruksa ya nani?
Mimi
Yeye ni nani mpaka anamfukuza Billy? Na kwa nini haujaja kuniambia kama Billy anaondoka humu ndani?
kaniambia
Eh?
nimepewa mamlaka na bosi Isaac.
Isaac ni nani?
Lakini bosi Billy kazingua huko juu.
Wewe una watu gani kama kazingua? Una watu gani kama kazingua?
Karibu sasa mimi karibu huko juu bosi kaniambia mtumue nime.
Karibu vipi wewe ulikuwepo? Ulikuwepo na kuuliza?
Madam.
Ah, salala.
Madam, lakini tulia.
Una uhakika na unachokisema na kuuliza? Alafu kwa nini Billy anaondoka mimi hamjaniambia? Mwenye ruksa ya kumuondoa mtu humu ndani ni mimi peke yangu. Isaac yani kama nani anamuondoa Billy humu ndani? Pengo, nataka unipeleke kwa kina Billy leo tena sasa hivi hapa ninavyoongea.
Eh?
Oh, wow baby. Mambo mzima, sijui wewe.
Oh, mzima.
Mbona ghafla hivi?
Kwani mimi nina limiti ya kuja?
Hapana. Baby, mbona kama upo na stress, yani kama sikuelewi, yani sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo.
Niko naumiza kichwa hapa, ni wapi nitapata tena ushahidi?
Ushahidi gani?
Zile picha na video tulizomchukua yule mwanamke. Yule amevunja simu yangu.
Eh? Lakini baby, zile video na picha mi bado nazo.
Unazo?
Yeah.
Video unazo?
Nazo ndio. Nazo kwenye simu na kwenye flash pia nazo.
Safi.
Alafu imekuwaje kwaje mpaka Billy akachukua simu yako akavunja? Kwani Billy ni ndugu yako?
Hapana, Billy ni mfanyakazi.
Sasa anapata wapi ujasiri wa kuvunja simu kama sio ndugu yako? Alafu kwa nini usimfukuze?
Mimi mwenyewe nashangaa kabisa kwa nini Billy anapata ujasiri wa kubishana na mimi. Na kuhusu swala la kumfukuza, nimeshamfukuza tayari alipovunja simu yangu.
Basi kama umemfukuza umefanya jambo la maana.
Unajua nini? Hebu niingizie hizo video kwenye hii simu yangu nyingine, maana shauku niliokuwa nao kuzipata hizo video hujui tu yani.
Hata usijali, kabla hata hujaondoka nitakutumia.
Nataka sasa hivi niweke hizo.
Baby bwana, kabla hujaondoka nitakutumia.
Billy,
Naam mjomba.
mimi na wewe hatujaongea. Ni kwa nini uko hapa ikiwa wewe ni mfanyakazi?
Mjomba, kulingana na ufanyaji wangu kazi, waliamua tu kuniletea figisu. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaonekana kupotea ndani, wakaamua nipakazie mimi mwenyewe. Kwa mimi ndo ninaiba hivyo vitu.
Karibu.
Kwa hiyo mimi sikutaka kubishana nao sana, kwa sababu lengo lao sio kama mimi nimeiba. Lengo lao ni kutafuta sababu ya mimi kuondolewa kazini. Kwa hiyo ilibidi kufanya kwa ajili ya kuwafurahisha wao, na ndio maana nimerudi nyumbani mjomba.
Unajua najisikia vibaya sana kuona mtu ninayemtegemea ambaye maisha yetu yako mikononi mwake wanamtengenezea ubaya. Natamani nifanye kitu kibaya Billy, au hili wewe unalichukuliaje?
Mjomba, haina haja ya kufanya ubaya wowote wala kulipiza kisasi. Kama wao wameamua kufanya hivyo, basi tuache. Nadhani mwenye haki ya kulipiza au kulipa ubaya ni Mungu mwenyewe. Hizi sio kazi yetu, ila kikubwa ni kuweka matumaini kuwa naweza nikapata kazi nyingine hivi karibuni na tukaendelea kuishi vizuri mjomba.
Lakini Billy, mjomba wangu, mimi nakufahamu wewe. Wewe ni mtoto ambaye hauhusiki na tabia yoyote mbaya. Kwa nini wakutengenezea ubaya?
Beli,
Naam shangazi.
unajua mjomba wako anaumia sana, yani anateseka kwa jambo lililotokea, na sio yeye tu, hata mimi nateseka sana, kwa sababu sisi ndo tuliokutafutia kazi na sisi ndo tuliokuelekeza pale kwa Mr. Isaac. Umeelewa? Tunavyosikia vitu kama hivyo Tunajua hujafanya ila tunajisikia vibaya, na kama unavyojua hali ya maisha yetu hapa nyumbani, sisi tunakutegemea sana wewe.
Usijali shangazi, tutateseka kipindi hichi tu kidogo, ila kwa sababu mimi ni mchapakazi, watanitafuta tu. Itakuja kazi nyingine nitaenda kufanya na tutaendelea kuhudumiana shangazi yangu. Kula maembe mjomba, karibu embe. Shangazi.
Billy,
Naam.
mimi nitaongea na Isaac kwa sababu tunafahamiana vizuri na najua hawezi akawa miongoni mwa wale wanaokuhisi vibaya, na kila kitu kitakuwa sawa, ila inabidi ujifunze kuwa si kila anayekuwa karibu yako atakuwa ni mtu mwema. Binadamu ni wabaya sana. Nafikiri kuna haja ya kulifikiria hilo. Hata hili ni la kwako, kwa sababu sisi tumeshazoea kula.
Basi nimpe shangazi.
Shangazi, si unaona alivyonenepa kwa ajili ya maembe.
Kwa yote nile mimi.
Kula tu.
Muda mwingine ukijihisi mpweke hapa nyumbani, labda mimi sipo, mjomba wako labda upo shambani, unaenda tu kule kwa mjomba wako, atakufundisha vitu vingi na utazidi kujifunza.
Utapaweza shambani sasa hivi?
Utaweza.
Mjomba, tulikuwa tunalima wote mwanzoni.
Sawa, lakini unajua watu wakishaendaga mara nyingi mjini, kuna baadhi ya vitu wanavisahau vya kijijini kwao, na isitoshe kama kipindi hiki mvua zinanyesha, unajikuta mimi nashinda shambani. Kama leo tu nimerudi mapema kwa sababu yako.
Mjomba, mimi sina kula hapa maembe. Yakiisha haya maembe, ikifika muda wa kwenda shambani, tunaenda wote.
Tunaenda.
Da, mjomba, yaani ndo kwanza chungu cha uji kipo jikoni.
Unajua shangazi yako nimempigia simu toka saa 3. Pika mapema. Huyu mtu wa mjini huyu amezoea kula mapema. Lakini hapo unachokikuta pengine mvua ilivyonyesha, kuni zimejaa maji, haziwaki. Chukua msamehe bure shangazi yako.
Sasa mjomba, hapo mnazingua. Sasa mtu anatoka shambani kufanya kazi ngumu, alafu anafika anakuta chakula hamna. Mimi bwana shambani siingii tena bwana.
Mjomba, huko ulipotoka ni mjini, huku ni kijijini. Maisha mawili tofauti. Ishi kwa nganganga wewe.
Hamna, ila kiubinadamu mtu anatakiwa apate chakula kwa wakati sahihi. Akisikia njaa chakula apate. Sasa umesikia njaa tena usubirie tena chakula, yani nikae tena na njaa. Tutapeana mavidonda ya tumbo.
Mimi hapa nakulaga masaa 8 mbele.
Odi odi odi.
Pengo.
Mjomba.
Karibu bwana.
Karibu mjomba.
Marhaba, vipi?
Mimi dogo.
Ana.
Habari.
Maza kwako?
Safi.
Umenawiri sana Ana. Isaac ananawirisha.
Asante.
Mjomba, nadhani ni ujio wangu.
Mimi nishaelewa kitambo sana. Sasa ikitokea amemaliza ni ugali ndani utakuwa umeiva, si ndio? Pengo. Tena. Tupike pike, kwa hiyo mkimaliza tu nyie njooni.
Mjomba. Mjomba bwana, za siku. Safi safi. Umefuata nini kwetu?
Kwa nini uliondoka bila kuniaga?
Ningekuagaje na ulikuwa unafahamu.
Kwa nini hujanisubiria mpaka nipate fahamu?
Mwenye nyumba alitaka niondoke kabla hajarudi. Kwa nilichofanya mimi ni kutii amri tu.
Sasa nimekuja hapa, nimekupata, tuondoke twende nyumbani sasa hivi.
Ana, mimi siwezi nikarudi nyumbani kwako. Kwanza mimi sio mfanyakazi wako tena. Ila tu nikukumbushe kitu kimoja. Nilichofanya mimi ni kukusaidia tu. Nimekusaidia kujua maadui zako na wabaya wote ushawajua. Na pia nimekukumbusha kuwa wewe ni mwanamke, unatakiwa upate haki yako kama mtoto wa kike. Kwa kipindi ambacho mimi sitokuwepo, nikuombe tu ukajitahidi kupambana kumbadilisha mume wako.
Nimekwambia hivi, nataka tuondoke hapa sasa hivi.